Mahafali ya 15 kidato cha 4 shule ya sekondari Kinana yamefanyika katika viwanja vya shule hiyo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2020 mkoani Arusha. Mheshimiwa Halfan Omari, afisa elimu wa mkoa ambaye ni mgeni rasmi katika mahafali hayo, ameelezea mafanikio ya kitaaluma na kutoa takwimu za ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha 4 kwa mkoa wa Arusha. Pia amewapongeza wanafunzi na wazazi kwa kushirikiana kuwekeza nguvu kubwa katika elimu.
Mimi naitwa Halfan Omari Masukila, afisa elimu wa mkoa, lakini nina mambo makubwa mawili tu nitayaeleza, na hasa hasa wazazi wenzangu ninyi. Mimi nawapongeza sana wazazi, hasa wazazi wote wa mkoa wa Arusha. Napata ushirikiano wa hali ya juu sana, ingawa kuna baadhi ya wazazi bado, lakini mnanipa nafasi kubwa, mnanipa nguvu kubwa kiasi kwamba mimi wakati mwingine silali kwa ajili ya hawa watoto hawa. Yaani silali kabisa, napita nahangaika wizarani wapi, hao watoto nataka kuna mwaka wawe mabosi. Sasa kazi hiyo mlionipa na hawa wenzangu tunakabana, mkoa wa Arusha unaweza nikasema ni mkoa mmoja kati ya mkoa unaofanya vizuri sana Tanzania kwenye elimu. Na hii sisi hatuwezi kufanikiwa sisi bila ya nyinyi na hawa hapa. Mngeweza kukataza watoto wasije shule. Mimi kazi nakuwa sina, nafundisha wapi sasa? Watoto hawapo shule. Shule ya kwanza iliyofanya vizuri kuliko shule zote Tanzania imetoka Arusha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Kinana Bi Isabela Mwampamba alifanya harambee ya kulishana keki kwa ajili ya kuchangia fedha za ujenzi wa sehemu ya kuchomea taulo za kike ili kuepuka tatizo linaloisumbua shule hiyo la kujaa kwa vyoo.
Kinana juu! Jamani, mimi Isabela napenda hela. Kuna mtu ambaye hapendi hela? Usipopenda hela wewe mchawi. Chawi kabisa. Na hautakiwi kuishi. Niko hapa kwa niaba ya wanafunzi wa Kinana Sekondari. Niko mbele zenu, tunayo mahitaji machache. Kwanza tunahitaji kununua printer ambayo ina scanner. Sababu sasa kazi nyingi, mwalimu mkuu na ofisi ya taaluma, afisa elimu akiwaambia kazi nyingi, hawawezi kwenda mjini kwa kila wakati. Kwa hiyo inahitaji wawe na mashine ambayo wataskani zile karatasi na kuzituma. Si ndio hivyo mgeni rasmi? Kwa hiyo tunachohitaji ni kupata printer yenye scanner. Lakini pia tunalohitaji la kwa nini vyoo vinajaa, nimemuuliza mwalimu mkuu kabla ya kuja, akaniambia kwamba mahitaji mengi ya wasichana pale wanapokuwa kwenye siku zao wanatumbukiza vile vifaa ndani ya shimo la choo. Hiyo ndio sababu kubwa kwa nini vyoo vinajaa kila wakati. Kwa hiyo tunahitaji kuwatengenezea sehemu yao ya kuchomea. Tunaelewana? Tunaelewana wazazi? Wazazi mpo? Ninaomba niite sasa meza kuu, I think kabisa. Tuanze kabisa meza kuu.
Mimi naomba unikatie keki ya nguvu. Mimi naomba keki ya shilingi 100,000, lakini ninaahidi na hiyo keki hiyo. Naomba wape wanangu wale walioigiza, wale mmoja akaigiza, mmenielewa? Ujauzito. Yule boda boda yule.
Nengai na Joni.
Ndio naomba wape keki yangu.
Nengai na Joni tafadhali.
Asante sana mgeni rasmi. 100,000 keki tutaifuata ile yake ofisini. Kwa keki ya 100,000 ndio hiyo hapo. Wale vijana wako hapo wachukue keki yao. Tumwambie baba asante. Asante mkuu wa shule.
Changamka Nengai.
Naomba nile keki kwa shilingi 10,000. Lakini keki hii na mimi naunga hao vijana waliotuigizia kuhusu dereva boda boda na
Asante sana. Na mwalimu mkuu ameunganisha hapo, mwekee kipande cha shilingi, waongezee na kipande chao hichi hapo. Haya, cha mwalimu mkuu.
Barikiwe na Bwana.
Emmanuel Vincent, mkuu wa shule hadi sekondari. Naomba keki kwa shilingi 15,000. Keki hii iende kwa mwanafunzi yote anaitwa Gladness. Mwanangu wa kwanza anaitwa Gladness kama yupo form 4.
Gladness form 4.
Naitwa Beatrice Tarimo, makamu mkuu wa shule Arusha Terrace Sekondari, na kula keki kwa shilingi 10,000. Na hii keki atakula head girl aliyesoma risala.
Glory Mianei. Osiana Samuel. Osiana Samuel. Osiana Samuel, tena unapendwa, Mungu akubariki.
Aidha, wanafunzi waliofanya vizuri kwenye masomo mbalimbali waliweza kupatiwa vyeti vya kuwapongeza.
Salome Joseph Andrea, yeye amefanya vizuri katika somo la civics. Mwanafunzi mwingine ni Gladness Simoni Osima, yeye amefanya vizuri kwenye somo la Kiingereza.
No matter where you go, remember the road that will lead you.
Mwanafunzi mwingine ni Salome Andrea, Salome Joseph Andrea, yeye amefanya vizuri kwenye somo la jiografia tena.
No matter where you go, remember the road that will lead you.
Mwanafunzi mwingine ni Mikaeli Leian, yeye amefanya vizuri kwenye somo la chemistry.
Pepito on the beat.
Mwanafunzi mwingine ni Jeremia Sifaeli Teveli, amefanya vizuri tena kwenye somo la physics.
Pepito on the beat.
Mwanafunzi mwingine ni Pritika Vivian Maria Pen, yeye amefanya vizuri kwenye somo la Kiswahili.
Burudani nayo ilikuwa ni sehemu ya mahafali hayo ya 15 Kinana Sekondari.
Safi. Haya. Haya. Safi.